Wakulima 5,000 wa mazao ya biashara kutoka vyama vya msingi mkoani Iringa wameziomba taasisi za kibenki nchini kuonana na namna bora ya kuboresha utaratibu wa utoaji mikopo kwa wateja wao, hasa walio katika sekta ya kilimo, kama moja njia sahihi za kuwawezesha wakulima wengi zaidi kunufaika na mikopo hiyo. Clement Sanga ameandaa taarifa kamili.
Mkoa wa Iringa ni moja ya mikoa minne inayoongoza kwa uzalishaji wa mazao ya biashara na chakula hapa nchini. Shughuli za kilimo mkoani hapa siku zote zinatamalaki. Mkoa huu unatajwa kuwa na vyama vya msingi vipatavyo 101 vyenye zaidi ya wanachama wakulima 5,000. Idadi hii ni kubwa na ushiriki wao katika shughuli za kilimo ni muhimu licha ya changamoto ya uhakika wa kupata mikopo kutoka kwenye mabenki.
Mabenki yaliyo mengi, masharti ya utoaji wa mikopo ni magumu. Kwa hiyo unakuta wakulima walio wengi wamekata tamaa.
Kwa mfano mwaka jana hatukupewa mkopo ili tufanikishe mbolea.
Mikopo, vyombo vya fedha, kunakuwa na masharti magumu kidogo ambayo wakulima wa kawaida, wakulima wadogo wanakuwa wanashindwa, hasa kwenye hivi vyama vidogo vya msingi.
Na hapa ushauri ukatolewa kwa wakulima hao.
Kuna changamoto ya ukaguzi wa hesabu. Wakati mwingine vyama hivi vimekuwa havikaguliwi na hivyo kusababisha taasisi za kifedha kushindwa kujiridhisha uwezo wa vyama hivi kuweza kufanya vizuri.
Bwana Leonard Mfikwa, makamu mwenyekiti wa chama cha ushirika kikuu mkoani Iringa, anasema kwa msimu huu wa kilimo wa 2017-2018 wanatarajia kukopa shilingi milioni 600 kwa ajili ya ununuzi wa pembejeo.
Tunatarajia kukopa kiasi cha jumla ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya ununuzi wa pembejeo na ukusanyaji wa mazao.
Kupata pembejeo kwa kupitia taratibu za kiushirika na vile vile kupata mikopo ya kilimo.
Wakulima hao wametoa ombi hilo katika mkutano mkuu wa mwaka wa chama kikuu cha wakulima mkoani Iringa. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.